Bage wanasema usajili wa kawaida. Wewe kama mdau wa soka, shabiki wa Dar es Salaam Young Africans, ukiutazama ule usajili ni kweli ni wa kawaida sana kulingana na hadhi ya kikosi chenu ambacho kilifika fainali ya kombe la shirikisho msimu uliokwisha?
Itakuwa uongo na dhambi ukisema usajili wa Yanga wanaofanywa ni wa kawaida. Unamleta mchezaji kama Yao, nani anaitwa? Yao kutoka ASEC Mimosas. Unaijua thamani ya ASEC Mimosas, unaujua ubora wa ASEC Mimosas. Unaenda kumchukua beki bora kabisa, fullback ya kulia, anajua mpira, anapandisha mashambulizi, anakaba, anajua chenga, yani ana skills kila kitu katimia. Kwa hiyo huwezi kusema mchezaji mbovu, tumemvuta tumemleta. Mwanzo hata tulivyomleta Stephane Aziz Ki alisema impossible, haitowezekana kuletwa Aziz Ki Stefan, lakini Engineer Hersi na GSM wakaenda wakamvuta. Kwa hiyo si tutavuta, tuna wachezaji kama wawili bado watatambulishwa na kupa za ndani. Kwa hiyo si tutawaleta mmoja kiungo.
Kwa hiyo bado hampoi yani.
Kaka, hii Yanga watu watakimbizana. Kwa sasa hivi mimi nimeshaji budget, tushaji budget kwamba ligi kuu yote, yaani makombe ya ligi kuu yote tushachukua. Ligi kuu tumeshachukua mpaka sasa hivi. Bado hatujaanza mashindano. Tushachukua Azam Federation, bado hapa hatujaanza mashindano. Tunaachia Mapinduzi. Kwa hiyo akifanya ndi Mapinduzi, sijui wanalingalinga, tunaliweka kwenye listi yetu tunabeba. Sasa hivi tushafika fainali ya klabu bingwa. Tunasubiria tutakutana naye klabu bingwa. Nani kutusumbua klabu bingwa kwa kikosi cha Yanga? Hakuna. Kwa sababu tuna plan, tuna akili yetu tunawaza atakuja fainali ya klabu bingwa nani?
Marisoni, haya maneno watu wanachukua ukizingatia pia kabla hata hujamaliza mwezi wa 8 hapo.
Sefu kaka, sefu kaka.
Una kimbembe Azam FC ya hapo kwenye ngao ya jamii.
Labda niseme tu mpira unachezwa Yanga Azam kuuza ukwaju, Yanga ndio kwa mabingwa, ndio maana alikuja Babu Kaju. Kwa hiyo mimi natoa mfano mzuri wa uza ukwaju, hawawezi wakatusumbua sisi da Young Africans. Yeah.
Kuna Faisal kaenda katoka kwenu pia naye.
Yeah, tunajua tutamdhibiti. Kwa nini Faisal asidhibitiwe? Tuna Ibrahim Bacca, tunaambia Baka, hebu mdhibiti huyo mtoto asituletee madhara. Baka anaambia huyu Mzanzibari mwenzangu namjua vizuri, nikimpiga tako ili nyaka hawatoboi. Kapigwa ndiye anatoboa Faisal. Tunaambia
Namba 6 mpya.
Wataka shairi namba 6. Leo nawaambieni kuhusu huyo namba 6. Fundi menjia ni dimba alinkamata. Vinasaba vya De Bruyne, Vinicius na Iniesta, unataka nini?
Tumalize na hii hapa. Watani zenu wanaenda kuzindua jezi siku ya Ijumaa, lakini pia usajili ambao wanaufanya. Mnaiona wakiwapa challenge kwenye ligi inayokuja?
Ya, mimi naona itakuja kutupa challenge, lakini usajili wao si mkubwa sana kutisha kwa sababu hata wao wenyewe wanaogopa. Yaani hata wao wenyewe wanaogopa usajili tuliofanya sisi. Sisi hatuna maneno, sisi tunafanya vitendo. Wamesajiliwa kina Onana, sijui Onunu, sijui Chimbalonde, sijui siwajui, sijui kama wamemrudisha Zuchu, mimi sijui. Na msikiona kwa mzazi anaitwa Duchu, sijui Zuchu.
Duchu ya.
Zuchu.
Duchu.
Yaani mimi mawazo yangu nilikuwa nasikia labda Simba amemrudisha Zuchu, mimi nikajua Diamond kamrudisha Zuchu. Kumbe Simba amemrudisha Duchu. Bwana, waendelee, ndo mpira tutafanyaje, ndo mpira.
Wanasema wanataka kombe lao bwana, mmelichukua miaka miwili, kwa hiyo ni zamu yao sasa kulichukua tena.
Ili kombe sio la kwao, hili ilikuwa la mabingwa, tuliteleza tu katikati hapa. Ndio maana ngoma yetu mpya tukasema kazi ya GSM apewe maua yake, katutoa mbali enzi za bakuli, kipindi kile msemaji bumbuli, msimu mzima wanatoka sifuri, mama makolo anachechemea, wananchi tunapepea.
Bwana wewe.
Mama makolo anachechemea, wananchi tunapepea. Afu mtaalamu naingia, pongezi kwa injinia twampa zake saruti, kazi ametufanyia na vaisi Arafati. Na unapomsema tajiri basi kuwa na adabu, vyuma tunavyosajili ni minoti ya ghalibu. Umemuona Kolo huyo, Kolo anachechemea. Baba, hiyo
Bwana hiyo vyote siku ya wananchi hapatoshi hapo.
kaka naingia na msuli. Kibarakasha changu hiki kisibadilishi.
Hicho hicho tena.
Mama makolo anachechemea.
Hapo umepiga jezi yako mpya ile.
Mpya. Unaniambia nini?
Jezi ya gharama.
Brother, uzi nimetembea nao siku hii. Watoto wa Kiarabu wote wananitafuta. Mimi napenda mashairi na kupenda na uzi wa Yanga. Naambia la takhofu, usijali mtoto. Unampiga maneno mazuri. Kwako mie nishazama wallahi sichomoki. Yani nakupenda sana ayuni my sweet. Jamani.
Wala shukrani sana mwana.
Shukrani sana.
Pamoja.
Pamoja.